Tuna hawa ndugu zetu wa polisi jamii, ni watu kwetu muhimu sana. Kama nilivyosema, uchache wetu hatuwezi kwenda kila mahala. Inawezekana bahati mbaya polisi jamii akakosea katika mahojiano, ikitokea mbaya, imetokea mbaya, tunajua namna ya kufanya. Imetokea bahati mbaya, makamanda tusiwache wakabaki sasa wanahemi, hawana watu wa kuwasaidia. Lakini wenzetu hawa anapokuwa ameumia, tuone namna ya kuwasaidia hao wenzetu. Sheria zipo na hospitali zetu baadhi zipo, tuwasaidie wenzetu wanapokuwa kwenye hili shughuli. Lakini ndugu zangu, kwenye mitaa yetu, ulinzi na usalama wa maeneo yetu ni ya kwetu, ni yetu sisi wote. Katiba imetamka hivyo na baadhi ya sheria za serikali za mitaa zinatamka hivyo. Kwa hiyo ni lazima kila mtaa, watendaji wa mtaa mhakikishe kwamba kila mtaa unakuwa na ulinzi kwenye mtaa, kwa sababu kama kwenye mtaa hakuna ulinzi, inapofika saa 3 au saa 4 za usiku watu wote wanajifungia kwenye milango ndani ya nyumba zao. Baba anajifungia, mama anajifungia, mtoto anajifungia, mtaa unabaki hauna ulinzi. Mwenye mtaa anakuwa ni mhalifu. Narudia, kama kwenye mtaa hakuna ulinzi, wenye mtaa wanakuwa ni wahalifu. Lakini tusingekubali kuona kwamba kwenye mtaa kunakosa ulinzi. Na niwaombe wakurugenzi kama wao, sheria zipo. Kwa mfano, nimepita Kilimanjaro wana sheria, nimepita Tanga wana sheria. Kama huwezi kulinda kwenye mtaa kwa kupangiana zamu ya kulinda kwenye mtaa, kuna vijana wanalinda kwenye mtaa, unachangia 3,000 4,000 kwa mwezi kuhakikisha mtaa wenu unakuwa salama. Ninajua kuna baadhi ya watu ukimwambia hata kuchangia hataki, ukimwambia kwenda kusaidia kulinda kwenye mtaa hataki, lakini yeye ndio mtu wa kwanza wa kupiga kelele anapata matatizo. Viongozi wenzangu, lazima hili tulielewe. Huu ulinzi wa mitaa, sisi tulikwenda mpaka Marekani wanaita neighborhood watch. Hivi vipo. Wenzetu wana vifaa vya kila aina, lakini ulinzi kwenye mitaa unakuwepo.